Sasa kwenye study mbalimbali zilizowahi kufanyika kuhusiana na ndoa na mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, kuna maeneo ambayo yameonekana yanaleta migogoro zaidi kuliko maeneo mengine. Eneo la kwanza ni eneo la fedha, finance. Asilimia 22 ya divorce zinazotokea kwa mujibu wa taasisi ya inayoshughulika na mambo ya divorce, inaonekana kwamba sababu mojawapo kubwa ni eneo la fedha. Sasa kwa namna gani nitaeleza muda mfupi ujao. Lakini eneo la pili linaloleta changamoto au changamoto kwenye mahusiano na ndoa kwa ujumla ni mahusiano na watu wengine. Mnahusiana nyewe wawili, lakini kuna mahusiano yenu kila mmoja wenu na watu wengine. Kuna mahusiano ya wewe na wazazi, kuna mahusiano ya wewe na ndugu, extended families, kuna mahusiano ya wewe na marafiki. Ile eneo la pili linaleta changamoto. Na eneo la tatu ni incompatibility, kushindwa kuendana. Ni kitu kimoja kupendana, lakini ni kitu tofauti kuendana na yule unayependana naye. Incompatibility nazungumzia kwenye tabia, nazungumzia kwenye mambo ya imani, nazungumzia kwenye sexual life, nazungumzia kwenye malengo ya maisha. Incompatibility inaweza ikatokea pia. Sasa mimi nita zero in kwenye ile sababu ya kwanza ambayo inazungumza mambo ya fedha kwa ujumla wake kama sehemu mojawapo ambayo inasababisha changamoto kubwa. Sasa kwenye eneo la fedha kuna mambo matano ambayo ndio issues za msingi zaidi ambazo ukiweza kuziangalia vizuri zinaweza zikakupunguzia msuguano mkubwa katika mahusiano na mwenzi wako. Eneo la kwanza tunasema ni property ownership, umiliki wa mali. Hii imekuwa ni discussion pana sana na imeleta changamoto kubwa sana katika mahusiano mengi. Nani anamiliki ardhi, gari, whatever investment ambayo imefanyika. Juzi nilipata kesi pia ofisini kwangu, mtu mmoja amekuja anasema viwanja vyote mume wangu ameviandika kwa jina lake na jina langu halitokei, na wakati mimi pia nimechangia kwenye kununua hivyo viwanja. Sasa baadaye nitakuonyesha unafanyaje kwenye mambo kama hayo. Lakini kwenye ile eneo la property ownership kuna kitu tunaita financial infidelity. Financial infidelity. Mtu ana account ambayo wewe hujui, ana properties ambazo huzijui. Last month nilikutana na kesi moja pia, baba amefariki ghafla, ana mali ambazo mke wake hazijui na zimeshachukuliwa na marafiki ambao walikuwa wanazijua. Financial infidelity. Kwa hiyo hii ni area mojawapo ambayo inaweza ikaleta changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yetu na wenzetu. Eneo la pili ni tofauti ya money personalities, difference on money personalities. Sasa kama ambavyo mtu ana personality ya kawaida kwenye maisha, nasema huyu ni sanguine, huyu yuko hivi, kuna kitu kinaitwa money personality. Na kila mmoja wetu hapa anayo. Kuna personality ulionayo kuhusiana na fedha. Kuna namna umejengwa, fedha inapokuja mkononi mwako, kuna namna una behave kulingana na personality yako. Sasa personality zipo nyingi sana. Kuna wengine ni spenders, ni personality. Utamfundisha kanuni 50 30 20, namna ya kusave, namna ya kuinvest, hataweza. Kwa sababu it's a personality. Kwa hiyo akitaka kubadilika, ina maana lazima kwanza ushughulike na namna ya kuboresha ile personality yake. Kwa sababu personality inachofanya, unapopata pesa inakusumbua akili yako mpaka ikae kwenye level ya personality yako. Ndio maana kama personality yako inakuruhusu kushika milioni 5, nikikupa milioni 10 utatumia mpaka zitakapobaki 5 ndio utaanza kupata akili na kukumbuka masomo ya fedha ambayo umewahi kujifunza. Ndio maana mtu anayeshinda bahati nasibu ukiwafuatilia miaka 5 mpaka 10 wanarudi katika hali zao za kawaida. Hakuna mtu ambao umeona ametajirika sana kwa kushinda bahati nasibu. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanikisha pale sio pesa aliyoshika mkononi, ni personality yake kuhusiana na pesa ambayo anayo. Kama personality yako haijajengwa kwenye kiwango hicho, haijalishi unalipwa kiasi gani ofisini au unapata faida kiasi gani, lazima urudi kwenye level ambayo inafanana na wewe. Kwa ukipata itakusumbua tu. Unaenda kwenye ATM unaangalia salio, ukikutana na mtu unamuuliza umekula, mbona kaka kama una njaa? Unamnunulia vitu kama hivyo. Mpaka ishe kwanza ifike level yako ndio akili inafanya nini? Inarudi. Sasa personality kwenye ndoa tunazo. Kwa mnaweza mkakutana watu wawili mna personality zinazofanana, wote ni spenders. Hapo sahau mambo ya maendeleo na mafanikio na uwekezaji. Kuna wengine personality yao ni savers. Wengine wanakuwa ni investors. Kwa kuna personality kwa hiyo unatakiwa uzifahamu ya kwako na ufahamu pia mwenzako ili uweze kujua namna ya kudili naye. Namba tatu, kinacho main issue kwenye finance, kwenye marriage ni responsibilities differences, majukumu tofauti ya majukumu tuliyonayo. Lazima tukubali kwamba tunapoingia kwenye ndoa tunatofautiana sana majukumu tulionayo, hasa kwa watu wetu wa karibu. Kwa mfano, kuna tofauti kubwa sana mtu anapoingia kwenye ndoa, ametoka kwenye familia iliyo vizuri kifedha, alafu akamuoa akaolewa na mtu ambaye ametoka kwenye familia ina changamoto za kifedha. Ina maana mmoja kwake yeye kusaidia ndugu au wazazi wake ni wajibu wa msingi wa maisha yake, wakati huyu mwingine ni by the way. Sasa msipokaa mka reconcile, lazima kuna ugomvi utatokea, kwa sababu wewe atakuona unapendelea sana ndugu zako kwa sababu unawasaidia, wana shida, yeye ndugu zake wote wamejiweza. Sasa msipoweka sawa hayo mambo, yanaleta changamoto kubwa sana. Ni kama vile study moja hapo imefanyika, imeonekana watu wakioa last born na first born huwa kunakuwa na changamoto kubwa sana. Kuna watu mko hapo kwenye hizo couple, sio? Last born na first born. Aha, Pastor Rose ameonyesha mikono miwili kabisa. So anapokuwa last born kutoka kwenye familia yake, anapata msaada kwa kila mtu aliyemtangulia, ana shida. Wewe unapokuwa first born na uko kwenye ndoa, kuna watu 5 6 wanahitaji msaada wako. Ni watu wawili tofauti inapofika kwenye issue ya pesa. Msipo reconcile hizo tofauti, maana kila siku itakuwa ni ugomvi ambao hauishi. Na bahati mbaya sana tunapoingia kwenye ndoa tunaongea mambo yote, lakini mambo ya kifedha huwa tunaacha pembeni. Lakini ndio ya kwanza ambayo yanakuja kuleta zile changamoto. Kwa hiyo majukumu yanapotofautiana. Namba 4, madeni. Madeni. Na hapa inaweza ikawa ni issue ya madeni binafsi au madeni ya kifamilia. Kuna watu wamepitia changamoto kubwa sana kwa sababu ya kuingia katika madeni. Na mwanaume akiwa kwenye madeni ni tofauti sana mwanamke akiwa kwenye madeni. Nitakuja kueleza pale baadaye kwamba mwanaume pesa sio means, pesa ni utu wake. Ndio maana ni rahisi kama mtu amjui Mungu hata kuua kwa sababu ya pesa. Sababu anavyoidefine pesa mwanaume ni tofauti na mwanamke anavyoidefine pesa. Sasa mtu akiingia kwenye madeni anabadilika kabisa, anakuwa sio yule unayemjua wewe. Na unaweza ukasema huyu nidili naye hapa sio huyu mtu ambaye namfahamu. Sasa kwa kutoelewa saikolojia, kuna magomvi mengi sana yametokea wakati watu hali zao za kiuchumi zilipobadilika. Kwa sababu hali za uchumi zikibadilika, mwanaume uliye naye sasa hivi hatakuwa huyo unayemjua. Na ni both ways. Akipata pesa nyingi na akipungukiwa na pesa, anabadilika, anakuwa ni mtu tofauti kabisa. Nitakuja kuonyesha pale mbele. Namba 5 ni lifestyle expectation, matarajio ambayo mtu anakuwa nayo inapofika kwenye swala la fedha. Kuna matarajio tunayo, na matarajio yanakuwa shaped na mambo matatu makubwa. Cha kwanza kinachotengeneza matarajio yako wewe unapoingia kwenye ndoa ni uliona nini baba yako na mama yako wanafanya kuhusiana na fedha. Kwa unabeba tafsiri ya kifedha kulingana na ulichokiona nyumbani kwako, ambacho sio necessarily kiwe kile ambacho mimi tuliokuja kuingia na wewe kwenye ndoa nimekiona pia nyumbani kwangu. Kwa hiyo wewe kuna namna uliona management ya pesa ilikuwaje nyumbani kwako. Kwa hiyo naamini ninapoingia kwenye mahusiano inatakiwa iwe hivyo hivyo ambavyo niliona kule nyumbani. Kwa hiyo kuna matarajio nakuwa nayo. Nimeona baba yangu anamtunza vizuri mama yangu, haikai siku amemnunulia zawadi, amemfanyia hiki. Kwa hiyo wewe unapoingia kwenye ndoa unasema kumbe mwanaume inapofika kwenye swala la fedha anatakiwa awe ananihudumia kwa namna hii. Sasa sio wanaume wote wametokea kwenye hizo familia. Lakini kingine kinachotengeneza matarajio ni unaona nini kwa watu wengine. Na sasa hivi kwenye ulimwengu wa mtandao ya kijamii ni hatari zaidi. Kwa sababu mara nyingi tunatengeneza matarajio yetu kulingana na yale ambayo tunaona wengine wakifanya au wakiishi. Na tatu, tunatengeneza matarajio kwa kuangalia nini tunataka kitokee. Nataka niishije, nataka niweje, nataka nifananaje. Hayo yote yanatengeneza matarajio. Sasa haya maeneo matano kama hautayaangalia vizuri yanaweza akaleta struggle kuanzia day one mpaka unakuja kuwa mzee. Na kila ukiangalia changamoto zingine ukizitafutia mzizi unakuta ziko katika hayo maeneo. Sasa hem, tuangalie saikolojia ya mwanaume inapofika kwenye swala la pesa.
Ya kwako kama mwanamke pengine tayari unaijua. Men psychology on money. Mwanaume anakuwa na saikolojia gani inapofika kwenye swala la fedha? Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba pesa haina jinsia, lakini anayeshika pesa, mtu yote anayeshika pesa huwa ana jinsia fulani, na yule anayeshika pesa huwa ana define ile pesa kulingana na jinsia yake. Kwa hiyo wewe unapohusiana naye kwenye eneo la fedha, hauhusiani na fedha yake, unahusiana na jinsia yake iliyoko ndani ya fedha ambayo ameishika. Sasa wanaume wana define vipi pesa au saikolojia yao ikoje? Kuna mambo manne makubwa ambayo mwanaume anapofika kwenye swala la fedha ndio saikolojia yake inamwambia. Cha kwanza, mwanaume ana define money is power and control. Pesa ni nguvu na utawala. Pesa sio currency kwa mwanaume. Pesa ni nguvu na utawala. Na ndio maana ni kawaida kabisa kwa mwanaume yote yule, asipokuwa na pesa au asikipungukiwa na pesa, ataanza kufeel insecure. Kwa sababu akipungukiwa na pesa, anapungukiwa na nguvu ya utawala. Yeye hapungukiwi na pesa. Kwa anaposhindwa kuhudumia familia au anaposhindwa kutimiza mahitaji yanayohitajika, sio kwamba anashindwa kutimiza mahitaji. Kisaikolojia mwanaume anachosema pale, wanaume wangu unaondoka na nguvu yangu inaondoka kwa sababu sina pesa. Sasa unajua kitakachotokea? Chochote utakachosema na chochote utakachokifanya, mwanaume atakidefine kwa sababu unamuona hana nguvu, kwa sababu hana pesa. Ndio maana huwezi ukahusiana na mwanaume akiwa na pesa sawa sawa na anapokuwa hana pesa, utachanganya madesa. Na unaweza ukaona kama vile amekubadilikia sana, kwa sababu kwa mwanaume psychologically money is power. Pesa ni nguvu, pesa ni utawala, pesa ni control. Na akiwa nazo zina athari ya moja kwa moja namna anavyojiona, moja kwa moja namna anavyojiamini, na moja kwa moja namna anavyoona wewe unavyomuona. Ndio maana akipungukiwa pesa, ukifanya kitu, moja ya complain ya kwanza atakwambia, atasema kwa unafanya hivyo kwa sababu unaniona mimi sina hela. Unasahau anachosema pale, ajizungumzie yeye, anazungumza pesa iliyo take shape ya mwanaume ndani ya nyumba. Sasa ni muhimu wewe ufahamu kwamba mwanaume anapodili na pesa, adili tu na kutimiza mahitaji ya ndani. Ana deal na chanzo cha nguvu na utawala wake katika eneo husika. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu. Namba mbili kwenye money is power ni kwamba ndio maana kila mwanaume inapofika kwenye ndoa, issue wakati mwingine hata sio nani kati ya mume na mke anapata pesa nyingi. No. Issue ni nani ana maamuzi kwenye pesa iliyoko mezani. Kwa sababu kwa mwanaume it's not about, sio tu source ya pesa, nina sauti kiasi gani kwenye pesa alionayo. Ndio maana hata kama mwanamke anaingiza pesa, lakini mwanaume akijiona ana sauti ya aina fulani, hata migogoro ya fedha itakuwa ni midogo sana. Akiona ananyang'anywa hiyo sauti, sio ananyang'anywa pesa, usichanganye. Yeye anachokitaka pale sio pesa yako, anataka sauti yake isikike kwenye hiyo pesa, kwa sababu kwake yeye ile pesa ni sign ya mamlaka na utawala katika eneo lake la mwanaume. Namba mbili, saikolojia ya pili, ya kwanza sema pesa ni nguvu, sio currency kwa mwanaume. Saikolojia ya pili ni kwamba pesa kwa mwanaume ndio best representation of his success. Ndio kitu kikubwa zaidi anachokitumia kama alama ya mafanikio. Sasa unaweza ukasema haitakiwi kuwa hivyo, ni sawa. Lakini mimi nakwambia sasa saikolojia mwanaume alivyo, kwamba atafanikiwa maeneo yote. Afya itakuwa vizuri, mental health itakuwa vizuri, emotional atajiona yuko vizuri, spiritual yuko vizuri. Akikosa pesa, Atakuwa tofauti. Kwa hiyo akifanikiwa maeneo mengine yote, lakini kwenye hilo eneo akawa na changamoto, maana yake lazima atakuwa yuko tofauti kisaikolojia. Na kwa taarifa yako ni kwamba mwanaume akiwa na changamoto ya kifedha anakuwa unstable kama mwanaume. Anakuwa unstable kwenye maamuzi, afanye maamuzi vizuri. Either atakuwa anakosea sana maamuzi yake, au atakuwa anafanya vitu vingi ambavyo, yani leo anafanya hiki, kesho anafanya hiki. Wengine inawezekana mna waume ambao kila mwaka, kila baada ya miezi miwili anaanzisha kitu kipya. Anafanya hiki, akimaliza unamwona hajatulia, amefanya kitu kingine, hajamaliza amefanya kitu kingine. Ukifuatilia utagundua hichi ninachokwambia. Kwa sababu anapokuwa hana pesa anakosa utulivu wa kiakili, ambao utulivu unatokana na stress. Na moja kazi ya stress kwenye mwili wa mwanaume inapunguza homoni za kumfanya aonekane mwanaume. Kwa hiyo anajiona anaanza kama kuwa mwanamke hivi, kwa sababu kile kinachomfanya huyu mwanaume kinapotea. Ndio maana akiwa na stress anataka recovery time. Wakati unasema nimepigiwa simu na mkuu wa shule amesema watoto wasipoenda kesho anafukuzwa, unataka nianze kuhangaika kupiga simu. Yeye hawezi kuact namna hiyo. Anatulia kama vile haelewi. Anaangalia mpira wa Simba. Sasa ajali, yani mimi namwambia vitu vya msingi. Anachotaka afanye recovery kwa sababu pressure unaompa yeye inamfanya awe mwanamke zaidi kuliko mwanaume. Na hakuna mwanaume mwenye akili timamu atataka wewe umfanye mwanamke kuliko mwanaume. Kwa reaction yake itakuwa tofauti na ulichokitarajia. Alafu ukiulizwa unasema, yani mimi hata sielewi. Mimi nilikuwa namwambia tu mambo ya watoto na ni watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu namna yeye anavyochukulia ni tofauti na wewe unavyochukulia. Yeye message anayoisikia pale ni ya kumwambia hivi, na wewe una hela mpaka watoto wetu wanafukuzwa. Ndio message anasikiliza hapo. Sasa hiyo message inamfanya ajione kama vile ameshindwa, hajafanikiwa. Kwa reaction yake hata react kwenye maneno yako, ata react kwenye feelings unazompa za kumfanya ajione yeye hafai. Ndio maana it's not about what you speak, it's about how you speak it. Research imeonyesha kwamba wanaume wanachukulia mafanikio ya kifedha kwa 40% zaidi kwa umuhimu kuliko maeneo mengine yoyote. Yani it comes to health, it comes to family, it comes to what. Wanaume wengi by nature anachukulia mafanikio ya kifedha ni kitu kikubwa zaidi. Na ndio maana katika maeneo ya kwanza atataka kuonyesha amefanikiwa ni kwenye eneo la fedha kwanza. Eneo la tatu kwenye saikolojia ya mwanaume, mwanaume anaamini kwamba ana uwezo mkubwa wa kutunza fedha kuliko mwanamke. Hiyo ni saikolojia. Yaani anaamini kwamba in terms of financial knowledge mwanaume amezaliwa nayo. Yaani anaamini hahitaji ushauri, hahitaji kuambiwa, hahitaji kukosolewa inapofika kwenye swala la fedha. Anaamini yeye by nature, kwa kuwa tu mwanaume ana uwezo mkubwa na ufahamu mkubwa wa mambo ya fedha kuliko mwanamke. Na ndio maana ukiangalia watu wengi kwa experience yangu ambao wanatafuta sana elimu ya fedha si wanaume, ni wanawake zaidi. Kwa sababu mwanaume anajiona kama vile amejitosheleza. Sasa kwa sababu hiyo wanaume wengi wanakuwa na maamuzi wanao regret zaidi kwenye fedha kuliko wanaume, kwa sababu wenyewe they don't seek advice. Akipata hela akija kwako haji kutafuta ushauri, anakuja kukuambia nini kinapaswa kufanyika, kwa sababu ameshaamua na yeye anaamini kwamba ana uwezo huo wa kufanya. Sasa huyu kama hajabadilishwa, manake ni tatizo hili na utaishi nalo kwa muda mrefu. Sasa kuna vitu baadaye nitakwambia unaweza kufanya. Namba 4 kwenye saikolojia ya mwanaume, mwanaume anaamini ana uwezo wa kuzalisha pesa kwa haraka kuliko mwanamke. Ana uwezo wa kuzalisha pesa kwa haraka kuliko mwanamke. Kwa ndio maana wanaume kwa kawaida wanaweza wakateki risk zaidi kuliko wanawake. Ndio maana akakwambia, sasa mke wangu, ile milioni 20 iliyoko pale bwana, kuna dili nimeona pale, tukiiweka ile baada ya mwezi tutapata milioni 30. Na ukijaribu kumuonyesha factors zingine inaweza ikafeli, inaweza isifanikiwe, hata kuelewa. Kwa sababu kisaikolojia anaamini yeye ana uwezo mkubwa zaidi wa kuchakata taarifa na mambo ya kifedha kuliko wewe. Kwa all the time lazima kutakuwa kuna argument kwenye hilo eneo. Na wakati mwingine atafanya maamuzi yakishafeli ndo atakuja kukuambia baadaye kwamba nilijaribu hiki na nikashinda. Ndio maana ni rahisi sana mwanaume kukuambia nenda kakope vikoba uniazime, alafu nitakurudishia. Na wengi mashahidi hapa Huwa zinarudi lakini hazirudi kwa kama fedha. Sasa kuna aina za waume inapofika kwenye swala la fedha, tunaita types of husbands on financial perspectives. Wanaume au waume unaweza ukawa define kwenye maeneo mbalimbali, unaweza ukawa categorize kwa tabia zao, unaweza ukawa categorize kwa vitu mbalimbali. Lakini hapa nataka tuangalie aina za wanaume kwenye swala zima la fedha. Napozungumza wewe unatakiwa sasa uangalie yule wa kwako anaangukia kwenye area gani, kwa sababu wa kwako hawezi kufanana na wa jirani yako. Kwa hiyo unaposhauriwa na jirani yako fanya hivi, unatakiwa ujue kama yule wa kwako na wa kwake wanafanana au ni tofauti, kwa sababu unaweza ukafanya kile kile mwenzako alichokifanya afu wewe moto ukakuwakia, afu unauliza mbona mimi nimefanya hakijanilipa? Ni kwa sababu personality za wanaume ni tofauti inapofika kwenye swala zima la fedha. Aina ya kwanza ya wanaume kwenye eneo la fedha huwa tunawaita baby husband. Baby husband. Baby husband ni kwamba maamuzi yao ya kifedha yameshikiliwa na watu wengine zaidi yao wenyewe. Ni kweli ni mume wako, lakini maamuzi yake ya kifedha sio ya kwake na sio ya kwako. Baby husband inawezekana maamuzi yake ya kifedha yakashikiliwa na mama yake. Kila mnachotaka kufanya mtaongea, lakini atakwambia ngoja niongee na mama. Hapo ujue uliye naye ndani ya nyumba ni husband kweli, lakini ni baby husband. Na anaweza mpaka kazeeka na miaka 60 yuko hivyo hivyo. Wengine wameshikiliwa na baba yao. Hawezi kufanya kitu kama hajamshirikisha baba yake. Hata kama mmeamua, mtaamua, mtafikia conclusion, lakini kama kila siku unamsema sema, atafanya kwa siri. Atampigia baba yake, atamuuliza, na baba akisema no, ujue hicho kitu ni no. Sasa hawa watu wapo na tunaishi nao. Lakini moja ya kitu ambacho kimeonekana, kwa mfano waliolelewa kwa mfano na single mothers, kama una mume alafu amelelewa na mama mmoja, sio wote, kwa hiyo si generalize, najaribu tu kutoa kesi mbalimbali. Ni very likely maamuzi yake yakawa ameshikiliwa na mama yake zaidi kuliko wewe ulivyo na influence kwenye maamuzi yake. Kwa ni kweli ni mume wako, lakini kwenye eneo la kifedha wewe hauna maamuzi na hauna nguvu. Lazima aongee kwanza na mama yake, na anachokisema mama ndicho kitafanyika. Kwa siku za kwanza utamsikia akitaja, mama amesema, mama hataki hiki, mama amenishauri, mama. Akiona unachukia ataanza kupunguza kutaja, lakini kwa nyuma, mlango wa nyuma, atakuwa ndio anayefanya maamuzi yanayohusiana na wewe. Si mnanielewa? Wengine wapo ambao mimi nimeshakutana nao ambao maamuzi yao ya kifedha yameshikiliwa na ndugu zao. Yaani mtu yuko na mke wake, lakini maamuzi ya kifedha ni ya kaka yake au mjomba. Anasema huyu ndo alinilea, bila huyu mimi nisingefika hapa nilipofika. Whatever has to do with finance lazima aweke mkono kwanza ndio ijulikane hicho kitu kafanya. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu wa namna hiyo kwenye ndoa yako, ni baby husband, hawezi kufanya maamuzi ya kifedha. Sasa utachukia, utamsema, na wakati mwingine moja ya challenge itakayotokea, utajikuta wewe kama mama uko matured zaidi kwenye kufanya maamuzi ya kifedha kuliko mume wako. Sasa ikifika hiyo hatua, you have to be very careful, kwa sababu kuna namna ukimtreat ataanza kusema huyu aniheshimu, huyu ananipanda kichwani. Lakini wewe unajaribu kucorrect error fulani. Sasa nitasema baadaye unafanyaje kwenye maeneo kama hayo. Lakini ukiwa naye mjue kwamba hapa mimi ninaishi na baby husband. Yaani mjue sio yule baby wa baby nakupenda. Kuna baby nakupenda afu kuna baby huyu unayemzungumza hapa huyu. Sasa ukiwa naye huyu, maana yake ni changamoto kubwa sana kwenye eneo zima la kifedha. Namba 2 anaitwa bachelor husband. Bachelor husband. Bachelor husband, nyewe mnakutana, mnafanya tendo la ndoa, mnapata watoto, lakini hamna mahusiano ya kifedha. Yaani nyinyi mna mahusiano mengine tu kwenye eneo la familia, kulea watoto, sexual life, you're okay, lakini kwenye eneo la kifedha hamna mahusiano. Hilo ni eneo ambalo kila mmoja yuko kivyake na yeye anaishi kama bachelor. Huyu ukiwa naye maana yake ni kwamba huwezi kujua anaingiza shilingi ngapi, Huwezi kujua ana akaunti ngapi, huwezi kujua ana uwekezaji gani, na sio tu huwezi kujua, hataki ujue. Yaani ni ameoa lakini anaishi kama single kwenye maisha yake. Sasa ukiwa naye pia, maana yake kuna vitu vya kuzingatia na kuvielewa namna ya kuvifanya. Kwa sababu ukiwa naye huyu, tafsiri yake ni kwamba za kwake ni za kwake, za kwako ni za wote. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo kama unaye, maana yake ujue kwamba hapa anaishi na mtu ambaye ni bachelor husband. Ameoa lakini anaishi kama bado yuko single kwenye maisha yake. Namba 3, anaitwa parasite husband. Kadiri siku zinavyokwenda, parasite husband wanaongezeka. Huyu yeye ana rely kila kitu kwa mke wake na hana shida, na anasifia kabisa, mke wangu, mimi sina shaka, jembe, watoto analipa ada, pango analipa, kila kitu. Yaani mke wangu bwana ananifanya na relax, na ashughuliki na chochote kuhusiana na mambo ya fedha. Sasa unaweza ukafanya kwa sehemu na yeye kwa mtindo huo, lakini hamwezi kuimarika sana kwenye eneo la kifedha, kwa sababu utafika sehemu utachoka. Hao ndio waliosema kwanza, mkivunja vikoba ndo anakuwa wa kwanza kuuliza. Kwanza hata kabla mjavunja anajua mpaka tarehe, anasema hivi si tarehe 15 mwezi wa haijaingia bado. Yaani anapigia mahesabu pesa zako na yuko comfortable kabisa. Na ukipata yeye ndo anakupangia matumizi kwamba sasa upata shilingi ngapi? Milioni 2. Sasa yani imecheza pale pale na kitu nilichokuwa nakifikiria. Parasite husband. Na yeye anaamini kwamba wewe unatakiwa kumtunza, kumlea, kumhudumia, Ni parasite kama alivyo parasite mwingine kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa unaweza ukawa naye na usiposhughulikia. Unajua usipomshughulikia parasite akiwa mdogo, akiwa mtu mzima au parasite tena, linakuwa ni jitu fulani linaweza kumeza mtu. Yaani unakuta ni kitu kingine kabisa umekizalisha kwenye ndoa yako. Na utakapoanza kumtaka act tofauti, ataanza kusema haunipendi. Ataanza kusema umebadilika. Ataanza kuambia umepata mtu mwingine ambaye ndio unamuona ana hela kuliko mimi. Kwa hiyo usiporekebisha hayo mambo mapema, maana yake baadaye yatakukosti sana. Namba 4, tunamuita one generation husband. One generation husband. One generation husband hana investment mentality. Yeye ni consumer mentality. Chochote anachokipata ni kuspend. Huyu ni spender, ni big spender. Anaweza akawa na spend kwake mwenyewe, lakini pia anaweza akawa ni spender mzuri hata kwako wewe pia. Anakuhudumia unachotaka, nguo unazotaka, wigi unalotaka, mahali pa kutembea, watoto watasoma shule nzuri, ata spoil vizuri sana, lakini hafikirii next generation in terms of finance. Kwa hiyo mnafurahia maisha leo, lakini baada ya muda kuna cha moto kinaweza kikatokea. Kwa sababu ni one generation husband. Yeye anafikiria tu maisha yake yeye yalivyo sasa hivi. Hamna swala la kuinvest, hamna swala la kesho tunaishije. Yeye ni kwamba as long as tunacho leo tukitumie. Usiposimama sehemu yako wewe kama mke, maana yake anaweza akawa na kipato kikubwa sana, lakini maisha yenu ya uzee hayata reflect kipato ambacho mnapata sasa hivi. Namba 5, anaitwa ministry first husband. Ministry first husband. Huduma kwanza. Yeye ni huduma kwanza. Ni mtu ambaye anaweza akafanya familia yake ingie kwenye sufferings kwa sababu ya kitu ambacho anapashu. Kwenye oda yake ni Mungu, huduma, familia. Yeye sio Mungu, familia, huduma. Kwa maana yake ni kwamba chochote anachokipata yuko tayari kukispend anyway. Atauza gari la familia, atauza viwanja vya familia. Unamuuliza kwa nini, anasema lazima tuende mbele. Sasa sio kwamba ni vitu havitakiwi kufanyika, vinatakiwa kufanyika, lakini pale Mungu anapokuwa amesema. Lakini kwake yeye ni lifestyle kwamba mimi chochote ninachokipata kinaenda kwenye hicho. Kwa hiyo mtapata pesa lakini hutaziona zinaenda wapi, kwa sababu anaingiza hiyo sehemu. Yeye pekee anachokijali ni kile ambacho anaamini kwamba ni huduma kwenye maisha yake. Na mara nyingi wanakuwa hawajali maumivu ambayo unayapata Kwa wewe kuinvest kwenye kile ambacho wao wanakitafuta. Kwa hiyo wewe investment yako kwao it doesn't count. Wao wanaamini tu wao ndo wameamua kufanya na walivyofanya. Namba 6 na mwisho tunamuita savior husband. Savior husband. Savior husband ni mwanaume ambaye au mume ambaye anaamini yeye anatakiwa kumsaidia kila mtu huku duniani. Kwenye familia anasaidia hata watu ambao wale wa mbali mno. Yaani kuna wale ndugu unakuta ni kwa sababu tu mmetoka kijiji cha jirani. Lakini yeye ni savior husband, anaamini anatakiwa spend pesa zake kwa kila mtu. Kwa hiyo unaweza ukakuta mnaingiza pesa lakini pesa zenu zote zinaishia kwa watu wengine. Kwa ni kama ni family members ana invest huko. Kama ni friends, unakuta ni mtu ambaye ana marafiki wengi na wanampenda marafiki zake kwa sababu wanafaidika naye. Kwa hiyo utakuta leo amemsaidia huyu, kesho amemsaidia huyu. Kwa hiyo pesa yote inayoingia kwenye familia inatoka kwenye channel za namna hiyo. Yeye anaamini ana wajibu wa kusaidia watu huku duniani. Na hawa wanachukiaga sana mke wao au mke wake akimwambia, mume wangu huyu tumwache, tutamsaidia wakati mwingine tu, tufanye jambo fulani. Anaanza kukuona wewe hauna moyo na ni mbaya. Kwa hiyo unaweza ukagombana na ndugu zake, au wapende ndugu zangu au wapende rafiki zangu, kwa sababu yeye anaamini kwamba is a savior husband. Na wako wengi ambao wameteseka kwenye watu wa namna hii, kwa sababu anapata mapato kweli, lakini yale mapato hayawezi kuonekana katika maisha ya kawaida. Hayana faida, kwa sababu wanaokula na kufaidi ni watu wengine tofauti na mke wake aliyoko kule ndani. Kwa huku nje kila mtu anamsifia, lakini ndani mke wake analia. Hafaidi matunda na jasho la kazi yake. Sijajua kama umeokoka umempata hapo au hayupo, au wengine mna zaidi ya moja. Kuna wengine ni watatu katika mmoja. Yaani unakuta mume wako ni savior, ni minister husband. Yaani ukiangalia unasema hapa Joel ananichanganya. Huyu wa kwangu mbona kama kote yupo? Kama kote yupo, kesi yako ni ya ICU. Sasa unaona, ukiangalia personality tulizosoma, psychology ya mwanaume kwenye pesa, ukiangalia hizi aina nilizosema, utagundua kwamba ni makosa makubwa sana kumtreat mume wako kwenye eneo la kifedha kama anavyomtreat mtu mwingine kwenye eneo la kifedha. Kwa sababu wewe unaishi na parasite husband, unamshauri mwingine mwenye savior husband namna ya kudili naye kifedha. Akienda ku apply unachomfundisha hakitawaka. Kwa hiyo first step unatakiwa ufanye nini kwenye solution? Napofika kwenye part yangu ya mwisho. Solution unatakiwa ufanye nini? Cha kwanza, know your spouse in money personality. Mjue mume wako kwenye eneo la personality ya kifedha. Mjue, mstudy, uridhike kabisa kwamba mimi mume wangu inapofika kwenye swala la fedha ni mtu wa namna fulani. Usipomjua ni wa namna gani, hautajua namna ya naye, hautajua. Kwa cha kwanza, cement ya kwanza unaotakiwa kuifanya, kama hujafanya hilo zoezi, tafuta muda ulifanye. Mstudy, angalia. Na unaweza kustudy vipi? Angalia behavior zake anapokuwa na pesa, angalia anavyo act, angalia anavyohusiana na wengine, angalia mahusiano wako na yeye yanaathirika kiwango gani anapopata pesa na anaathirika kiwango gani anapokuwa hana pesa. Itakwambia personality ya mume wako. Kwa hiyo mjue kwanza, ili ujue namna gani ya kushughulika naye. Usije uka confuse ukaenda kuapply kitu ambacho hakiwezi kukupa matokeo, kwa sababu wa kwako ni tofauti na yule mwingine. Cha pili, explore on his money perspective. Tafuta kujua mtazamo wake kuhusiana na fedha. Ile pointi ya kwanza unaangalia personality yake. Ya pili unaangalia mtazamo wake. Mtazamo wake inapofika kwenye swala la fedha ukoje? Sasa mtazamo kwenye swala la fedha huwa unajengwa na vitu vinne vikubwa. Mtazamo wa mwanaume kwenye fedha, yaani mtazamo wake utakuwaje kuhusiana na fedha? Kuna mambo manne yanayo determine mtazamo wake. Cha kwanza, ni experience zake kuhusiana na fedha. Experience alizozipitia kuhusiana na fedha. Kama aliwahi kupitia kwenye changamoto kubwa ya madeni mpaka akawa na stress akatamani kujiua, uwe na uhakika atakuwa na mtazamo wa kutotaka pesa ya mtu, hata kama mna biashara na mnahitaji mkopo benki, hatakuwa tayari kuchukua hiyo pesa. Atakwambia mkopo ni mbaya, yani sitaki kusikia. Lakini anachosema sio mkopo ni mbaya, experience yangu ya kifedha kwenye mkopo ni mbaya. Kama aliwahi kusaidia mtu kifedha kwa kumwamini, ni mtu wake wa karibu, akamdhulumu, hata ukileta shoga yako unasema huyu namwamini, atakwambia hapana, mimi watu wasiwaamini, nishadhulumiwa tayari. Kwa hiyo utasema anamnyima kwa sababu ni rafiki yangu, rafiki zake mbona hapa? Hapana, ni kwa sababu tayari mtazamo wake juu ya experience aliyonayo kuhusiana na fedha umebadilika. Kitu cha pili kinacho shape mtazamo wake au perspective yake ya pesa ni wazazi wake. Na naomba nikupe assignment. Naomba nikupe assignment. Baada ya kongamano hili, kastadi wazazi wa mume wako kwenye eneo la fedha, wakwe zako. Tafuta taarifa zao. Najua wengine tunatafuta taarifa sio wana dini gani, tunatafuta taarifa sio wametokea mkoa gani, kabila gani, lakini moja eneo critical sana ni kutafuta taarifa, kwa sababu kama ilivyo vitu vingine, tabia na mitazamo ya kifedha huwa inarithishwa kwa watoto. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unaishi na mume wako anaitwa Haule, lakini unaishi naye pale kifedha sio Haule, ni baba yake ndio uko naye pale ndani, yani 2 in 1. Na ukianza kuangalia utaona kabisa kwamba kuna vitu unaviona kwa baba mkwe wako unaviona moja kwa moja kwa mume wako kuhusiana na fedha. Kwa hiyo wazazi wana shape namna ambavyo tuna handle fedha, namna ambavyo tuna mitazamo pia juu ya kifedha. Kwa hiyo tafuta kujua, kwa sababu unaweza ukafikiri unatakiwa kudili naye yeye, kumbe hujui chimbuko limeanzia mbali sana, na wewe pia namna yako ya kudili naye inatakiwa iwe ya tofauti pia, kwa sababu haudili na mtu mmoja pale. Na ukienda kwa baba yake unakuta kumbe ni babu ndio alitoka na hicho kitu. Kwa unaweza ukawa uko ndani ya nyumba unasema baby baby baby, kumbe sio baby, kuna baby, father, babu, grandpa yuko pale ndani. Unadili na watu kama wanne hivi katika mtu mmoja. Maisha hayawezi kuwa marahisi hapo. Kitu kingine kinacho shape perspective yake ni fear alizonazo, hofu alizonazo. Hofu alizonazo. Na mwanaume mwingine ana hofu tu, ninapitwa na wenzangu, mbona wenzangu wamenitangulia sana. Itaathiri perspective yake kuhusiana na pesa. Kwa ana hofu gani kuhusiana na fedha? Kingine ni matarajio yake, expectation. Kuna wanaume walikuwa wanasema mimi nikishamaliza chuo baada ya miaka 5 tu nitakuwa nimeshaanzisha kampuni yangu, nitakuwa nimejiajiri, sio nitakuwa nimefanya hivi. Mwingine anasema mimi nikifikisha miaka mingapi nitakuwa nimejenga na nini. Yale matarajio yasipokuwa yanatimia, unadili au dili na yule tu mume. Unadili na mume ambaye yuko frustrated sasa na matarajio ambayo hayajatimia. Kwa hiyo wakati unamshauri tu vizuri, hivi si angalau tununue kiwanja mwaka huu, yeye akusikilizi wewe, anasikiliza kama vile unamkejeli kwa matarajio aliyokuwa nayo tangu zamani, kwa sababu alikuwa anakuahidi kabla mjaoana. Baby, miaka miwili tunahamia kwenye nyumba yetu. Hatutakaa sana. Tukikaa hiyo tunakaa miaka 3 tunaenda kwenye gorofa. Sasa mpaka leo mmepanga. Mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Kwa hiyo unapomwambia na kumshauri, anasema kwa hiyo mimi ananikejeli eh? Kwa hiyo unaweza ukamtumia tu picha nzuri, nimeona kule picha kwenye vikoba tunaenda kumtembelea, yani wana nyumba nzuri, angalia hiyo picha. Yeye anasema sawa. Kwa hiyo unaona mimi sijajenga, poa. Yeye anatafsiri kulingana na matarajio aliyonayo. Kwa hiyo ndio maana lazima kujua matarajio ya mwenzi wako when it comes to money. Ni muhimu sana. Usichukulie tu kwamba tuko sawa. Tuna matarajio tofauti. Wengine wako mbele ya matarajio yao, wengine wako kwenye matarajio yao, wengine wako nyuma ya matarajio yao. Sasa wewe inawezekana pengine kwa maisha mnayoishi sasa hivi, pengine labda matarajio yako yameshakuwa met, pengine yeye bado kabisa, au ikawa the opposite. Yeye matarajio yake yameshafikiwa. Yeye alisema tu mimi bana nikipata kazi napeleka watoto shule vizuri, tunaishi vizuri na kagari kangu kwa kutembelea, maisha yameshaisha. Wewe kwenye ndoto za picha uliyokuwa nayo, kuna lipicha likubwa ulikuwa nalo juu ya mambo ya fedha. Hapo mnaongea lugha mbili tofauti, na ugomvi hauwezi kuisha kwenye swala la fedha. Namba 3, initiate talks about money. Initiate talks about money.
Anzisha mazungumzo kuhusiana na fedha. Tunakwepa sana hichi kitu, kama ambavyo tuna initiate mambo mengine. Conversation, aina moja wapo ya conversation yenye tension kwenye familia ni fedha. Yaani kuna wanandoa ambao ikifika kwenye swala la fedha ni kama vile yani unajisikia joto, yani unaona kabisa akwambia tu sasa leo nataka tuongee kuhusiana na fedha. Ukiona kuna fedha iko involved, wewe mwenyewe unaona kabisa una tension fulani hapo pale. Sasa ukianza kukafeel lako, maana yake inaonekana hilo eneo halijapewa muda wa kutosha kuzungumzwa. Ukiona every time you talk about money lazima iend kwenye conflict, lazima iend kwenye ugomvi, lazima mmalize hiyo topic, mtalaumiana, mtanyoshana vidole. Ukiona hivyo ina maana haina muda wa kutosha wa kuzungumzwa. Sasa initiate conversation. Na hapa naomba nitoe guidance. Don't teach a man, expose him. Muexpose. Hakuna mwanaume anayetaka kufundishwa. Muexpose kwenye knowledge, muexpose kwenye maarifa, muexpose kwenye information. Kuna wakati kile unachotamani kukisema unaona kabisa nikikisema hiki nikimwambia hapa ni ugomvi. Lakini kuna video YouTube, kuna mtu mwingine anaongea yuko huko mbali Marekani hata hawajui. Unaambia nimeipenda hii, emsikiliza. Pale anayeongea sio wewe. Kuna mtu mmoja nikutana naye siku moja akaniambia, nashukuru sana bana, kuna video yako moja nilimtumia mume wangu, ilikuwa kuna katabia alikuwa nako, alikuwa kananisumbua. Kuna video moja nilifundisha kuhusu harufu. Kwamba ni changamoto harufu tu ya kawaida hii. Kwamba kuna watu wamejaliwa anaweza akawa na harufu ambayo sio ya kawaida na ni tatizo, si ndio? Lakini pia sio wote wanaweza kusema. Kuna mtu ana harufu ya mwili tu, yaani akiingia unaona kuna kauwepo fulani, yaani kama akiingia na uwepo fulani hivi, si ndio? Kuna mwingine mdomo hivyo. Nisema kuna mtu akiingia unakuta hata mtoto anaweza kaamka kwa sababu ya harufu ni nzito, mtoto anashindwa kupumua vizuri. Sasa nani anaweza kusema? Hizo conversation ni hard conversation. Ni hard conversation. Kwa sababu ukimwambia mwanaume ata react. Atasema kuona naona leo ndo nimeanza kunuka, umepata wanaonukia huko nje, si ndio? Sasa how do you initiate ile conversation? Tafuta wisdom ya kuzungumza naye. Kwa kwenye eneo la fedha the same. Wewe mume wako akipataga pesa atulii mpaka hela ziishe. Akipataga pesa anatumia kwa kila mtu, anasahau familia, anakusahau wewe. How do you address that? Find point ya kuinitiate hiyo conversation. Tunaona vizuri jamani? Na eneo moja hapo unaweza kuinitiate conversation ni ku talk about your plans, financial plans. Zungumza kuhusiana na mipango ya kifedha. Hivi tumeishi miaka 5, tumepata hiki na hiki na hivi, baada ya miaka 10 sisi tutakuwaje? Umeshakufikia mwangu? Kwani ukizungumza vile kwa sababu mwanaume yeyote ni future oriented being. Anapenda kuangalia mbali. Ukianza kumfikirisha ataanza kufunguka. Hivi tulikuwa tunasema huku fears zake, experience zake alizokutana nazo, ataanza kukuambia. Atakwambia, mimi natamani tufanye hiki lakini 1 2 3 4 5. Pale ndo unakuwa na sehemu sasa ya kumsaidia. Kwa hiyo initiate hizo conversation. Namba 4, be part of his pursuit of purpose. Uwe sehemu ya kusudi analolitumikia. Uwe sehemu ya kusudi analolitumikia. Hakuna kitu kizuri mwanaume atakithamini sana kama wewe kuwa sehemu kwa namna fulani ya maono au kusudi ambalo analipursue huko duniani. Sasa najua unaweza ukasema sishirikishwi, siambiwi, sijui kinachoendelea. Hii inatakiwa iwe ni initiative ya kwako, kwa sababu usipofanya hivyo kuna mwingine kule nje ata take that part. Na this is the need of a man. Anapokuwa anapursue kitu fulani, lazima apate companion ambaye anaendana naye au anamsupport kwenye hilo jambo. Sasa hiyo ni wewe unatakiwa uangalie nini ambacho anakivalue most Nimekuambia kule mwanzoni kwamba mwanaume anaangalia mafanikio kwenye eneo la kifedha kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hapa nachotaka kuambia kwamba kusudi la maisha yake, kile anachoamini is my life mission, huwa anakipa uzito mkubwa sana. So find a way ku add value kwenye kile ambacho anakifanya. Find a way. Hiyo ndo namna nzuri ya kupata pia moyo wake kwenye eneo la kifedha. Kwa exercise moja ambayo leo kumwambia mtu mmoja siku moja, nikamwambia wewe unaona kuna kitu anafanya na wakati mwingine kinahitaji pesa. Na anazungumza, anasema najua nimepungukiwa kitu fulani, nimeishiwa kitu fulani. Unaweza usiwe na hela nyingi za kumsaidia. Take a small amount of money. Alafu unamwambia jana tuliongea kile kitu lakini nimeona hii inaweza kukuongezea hapa kidogo. Kwa mwanaume ulichofanya hujampa hela. It's not money. Ulichofanya umebuy share kwenye mission ya maisha aliyonayo. Kwa hiyo utakuwa shareholder na utapata dividend kwa ajili ya kile kitu. Kwa hiyo usiseme tu kwamba ni maono yake, ni vision yake. No, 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 no. Na hiyo ni need of every man. Kila mwanaume anahitaji hicho kitu. Ana gap hilo ndani yake. Anataka mtu ambaye atamsaidia kutembea naye kwenye yale maono aliyonayo. Sasa naomba nimalizie kwa kusema hivi. Tafiti zinaonyesha wanawake 8 kati ya 10 wanakufa wakiwa hawajatimiza makusudi ya maisha yao. Na hii ni hatari sana. Na moja ya sababu ni kwa sababu wanawake wengi wanapoingia kwenye ndoa wanakuwa tofauti na wale waliokuwa kabla hawajaingia kwenye ndoa. Wanampata mume ila wanajipoteza wao. Wanampata mume wanapoteza makusudi yao. Wanampata mume wanapoteza strength walionayo. Wanampata mume wanapoteza kitu ambacho Mungu aliwaita kukifanya. Sasa naomba nikushauri kitu kimoja. Naelewa sana thamani ya ndoa. Lakini ndoa sio sababu ya kitu cha kimungu kufa ndani ya maisha yako. Pamoja na utajifunza kumfurahisha mwanaume, lakini usisahau you have a mission, you have a vision, you have a calling, you have a purpose to accomplish in this world. Kwa usiache kile kitu Mungu amekupa kwa sababu ya changamoto ambazo pengine zipo. No, no, no. Every time remind yourself. Kwa nini? Anasema before you were born I knew you. Kabla mume wako hajakujua, Mungu alikujua. Anasema before you were born I sanctified you. Nilikuset apart. Your purpose, kusudi lako halijaanza siku umeolewa. Kusudi lako lilianza hata mama yako hajui kama ana mimba yako. Kwa sababu anasema kabla hujawa katika tumbo la mama yako nilikujua na nikakutenga. Maana yake nini? Kama wazazi wako hawawezi kukupangia kusudi lako, mume wako pia pengine hakujui we ni nani. Sasa unapoendelea kuishi naye usimpate yeye alafu ukajipoteza wewe, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu kikubwa ambacho na yeye anakihitaji ili kukamilika vile anavyotakiwa kuwa. So unapopursue mahusiano mazuri na mume wako, I want you to go back and reflect. Kaa chini na utafakari. Umepoteza nini baada ya kumpata mume wako? What have you lost? Usifikiri Mungu anafurahia. God can never be happy kama umepoteza kitu alichotaka kiwe ndani yako eti kwa sababu tu nimempata mume. If you lose what God has given you because of the man, it means unamwambia Mungu kwamba huyu ni wa thamani zaidi kuliko kile ulichoniitia kukifanya. Never do that mistake. Your anointing, your grace, your favor. Sikiliza, apataye mke amepata kibali, amepata favor. You are the favor. Maana yake ni kwamba you are carrying favor. Ile favor sio kwa sababu umepata mume. Unanielewa vizuri? Sio kwa sababu umepata mume. Favor ni kwa sababu una kitu ambacho mimi kama mume ninakihitaji ili nifanikiwe katika kile ninachotaka kufanikiwa. Kwa hiyo usifike sehemu ukawa kwenye underprivileged position ukafikiri kwamba wewe ndio unahitaji tu kumsaidia yeye. Hapana, wewe una kitu ambacho yeye hawezi kufanikiwa kwenye mambo fulani isipokuwa wewe umeplay hiyo part yako. Kwa hiyo ukikipoteza sio hasara kwako, ukikipoteza pia ni hasara kwa wewe mume unayosema unampenda pia. Ndio maana siku moja Michelle Obama, nilisoma story moja, wakawa wanasema mtu mmoja alimwambia kwamba usingeolewa na Obama usingekuwa first lady wa United States of America. Akasema no, you are wrong. Obama asingenioa, asingekuwa rais wa nchi ya Marekani.